Naam, uhali gani? Natumai umzima wa afya. Nikukaribishe tena katika simulizi yetu pendwa kabisa iitwayo Revenge. Mwandishi wa simulizi hii ni Fahad Jinni. Unaweza kumpata kwa namba ya kawaida ya 0629 16 24 48. Ni 0629 16 92 48. Usisahau kufuatilia simulizi hii na simulizi nyingine kupitia YouTube. Andika Sayari ya Simulizi. Huko utapata kuona simulizi nyingi sana. Utapata kusikia simulizi nzuri zitokanazo na hawa jamaa. Sayari Simulizi wanajua wewe. Bala. Tulipoishia na tunapoendelea katika sehemu ya pili. Tulipoishia. Mabibi na mabwana, karibuni kwenye hii kambi yetu. Umekuja hapa kwa ajili ya mafunzo. Tunachokihitaji kutoka kwenu ni nidhamu, usikivu na umakini. Ukiwa jeuri, adhabu unaweza kuipata. Hatojali baba yako wewe ni nani. Na ukiwa ovyo ovyo unaweza hata kufa. Hafla minong'ono ikaanza, maana sote tulikuwa tunaogopa kufa. Kila mmoja alikuwa hahitaji kufa. Pumbavu zenu. Yaani sijamaliza hata kuongea tayari mmeanza kuonesha nidhamu mbovu, si ndio? Wote lala chini. Songa nayo. Sehemu ya pili inaendelea. Duh, yaani tunakaribishwa kwa adhabu. Wote tukalala chini kama tulivyoambiwa. Wewe pumbavu huko nyuma, wewe ni kama nani yani ushinde kuweza kulala chini kama wenzako walivyolala? Wote tukageuka nyuma tukamwona kijana mmoja amependeza sana. Yaani ni bisho la nguvu, alafu pembeni amekamata mabegi matatu hivi, akiwa tayari amevalia nadhifu kweli kweli. Mimi siwezi kulala chini bro, ilisikika sauti ikitoka kwa yule kijana bisho. Oh, hawa walala chini ni maagogo, si ndio? Alisema yule mwanajeshi. No bro, unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mafunzo na sio adhabu eh. Kwa hiyo huyu dadi mimi namlaumu sana kwa nini amenileta huku. Mimi sikuhitaji sasa kabisa kuja huku yani. Alizungumza yule jamaa bisho. Vizuri sana. Ngoja nikuoneshe ujinga ambao baba yako amekwambia uje ufuate huku, alisema yule mwanajeshi. Yule mwanajeshi aliweza kutoka kule mbele ambako alikuwa amesimama na akamfuata yule bisho. Haya, lala chini. Siwezi. Hakumaliza ile sentence ya kwa siwezi, akajikuta yuko hewani kwa sababu alipigwa mtama wa nguvu sana na yule mwanajeshi. Akaanza na kumpiga mateke pale chini. Akaendelea kumpiga mateke pale chini. Nyie wote, haya simameni, shota mchanga, njoni mumwagie huyu pumbavu. Tukainuka kwa kuweza kufuata amri na kila mmoja akashota mchanga na kuweza kumwagia yule bisho. Baada ya hapo tukaamrisha tuweze kujipanga kama tulivyokuwa awali. Tukasimama na tukajipanga kama tulivyokuwa mwanzo. Yule jamaa bisho kwa upande wake alikuwa analia kwa aibu. Mkileta ujinga yanaweza ukuta kama huyu, alizungumza yule mwanajeshi. Anajiona yeye ndio mtoto wa waziri, si ndio? Hapa sisi hatuna waziri. Akileta mambo yake ya kishoga hapa tunaweza tukamuua. Nikwambie tu baba, huyu baba yako sio kitu hapa. Okay, wanawake mtaondoka na huyu MP mpaka katika bweni lenu. Kisha mtarudi hapa baada ya dakika 5. Naanza kuhesabu kuanzia sasa. Wanawake wakaondoka wakamfuata yule MP wa kike mpaka kwenye bweni lao. Nyie mliobaki kimbieni. Nendeni katika majengo yale pale ambayo mnayaona. Yale ndio yatakuwa ni mabweni yenu. Na kupeni dakika 5. Naanza kuhesabu kuanzia hapa. Kimbia! Wote tukakimbia mpaka kufika katika mabweni. Fahadi, njoo. Sali aliweza kuniita na kunionyesha kitanda ambacho aliweza kunitengea. Mimi nikaweka mabegi yangu juu ya kile kitanda ambacho chini alikuwa ameweka mabegi yake Sali. Ilikuwa ni double decker hivi. Baada ya kubadili kidogo dakika kadhaa tukarudi katika sehemu ambayo tukaambiwa turudi. Hongereni kwa kuwahi. Hii sasa ni saa 9:30 hivi. Mnatakiwa muanze kukimbia kwa kuzunguka hii kambi. Kimbieni kama mlivyojipanga, mtazunguka mara 10. Haya, anzeni. Anza kukimbia. Tulianza kukimbia huku nyuma yetu kukiwa na wasimamizi. Tukaanza kukimbia na shukuru Mungu kwa mimi nilikuwa nafanya mazoezi nyumbani, na ndiyo maana pumzi zangu zilikuwa ni za kutosha na kuzidunduliza. Tulizunguka raundi 5 tu. Katika watu 70 tulibaki 8, akiwemo rafiki yangu Sali. Ndiyo kidogo tulikuwa na vijipumzi hivi. Tukaamrisha kwenda katika ule uwanja ambao tulikuwa tumekaa mwanzo. Wote tukajumuika pale. Alikuja yule aliyotuambia tuweze kukimbia. Mabibi na mabwana, mnakaribishwa tena mara ya pili. Huu ni mwanzo tu wa mazoezi. Mazoezi yatakuwa yanafanyika hivyo muda wowote, iwe usiku iwe mchana.
Unaposikia tuking'ora unatakikana ukimbie hapa uwanjani. Ndani ya dakika 2 unatakikana uwe umevaa mavazi yako na kufikia hapa uwanjani, hayo mavazi ambayo utapewa. Kinachofuata hapa, wote elekeeni store, kila mmoja abebe ndoo mbili, kisha mwende bondeni mkashote maji ya mto na murudi hapa. Kabla hajamaliza kuongea yule mwanajeshi, kuna mtu akanyoosha mkono. Alikuwa ni yule bisho mtoto wa waziri. Samahani poti, hii kambi ina maji, mabomba yanatoka kila sehemu, kwa nini tukashote maji huko mabondeni? Yule mwanajeshi akamtazama yule dogo kisha akaanza kucheka. Oya, unajua wewe fala unajifanya mjuaji sana, ila hapo utanyooka. Unaona lile bwawa? Si unaliona pale? Nataka ukalijaze peke yako. Haya, na nyinyi watoto wa mama ondokeni, chukueni ndoo, nendeni mabondeni mkashote maji kama maagizo nilowapa. Kila mmoja akaelekea kufuata ndoo. MP akatuelekeza wapi huo mto uliko na tukaanza kufuata maji ambayo tumeagizwa. Nikafika kule nikashota maji, nikasimama pembeni. Nikawa namsubiri rafiki yangu Sale atokee ili tuweze kuondoka. Hafla mkono wangu ukashikwa na kitu kimoto kweli kweli, mfano wa mwili wa binadamu. Nikageuka kuangalia ni nani huyu. La haula wala quwata. Sikuweza kuamini. Kusema kweli, sikuwahi kukutana na mtoto mzuri kama yule. Alikuwa ni mrembo mno. Ana sura nzuri yenye kuvutia pia. Macho yake mazuri yaliweza kupamba uzuri uso wake. Sura yake ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Ukisikia mapenzi hayajali na hayana muda maalum, basi ndio hicho ambacho kimeweza kunikuta. Nilishtuka mno. Kiukweli nilianza kumzimikia sekunde chache tu hafla baada ya kumuona yule msichana. Alikuwa na sauti tamu kweli kweli. Sore kaka, naomba unishotee maji. Mimi naogopa kuingia pale mtoni, nasikia kuna mamba. Please, kanishotee. Alikuwa akiongea mithili ya kutaka kulia hivi, mpaka nikaanza kumuonea huruma mtoto mzuri yule. Sawa, usijali, nitakubebea ndoo zote mbili. Nikachukua ndoo zake na kuweza kumjazia maji. Haya, haya hapa maji yako. Nikamwekea maji yake sawa pale chini. Wow, thank you so much. Thank you. Nashukuru sana kaka yangu. No, usijali, ni mambo madogo tu hayo. Okay, tuondoke. Nikabeba ndoo zangu na yeye akabeba za kwake, tukarudi kambini. Naitwa Lela, nimetokea Dar. Oh, mi kwa majina naitwa Fahadi, nimetokea Dar pia. Ah, sawa, nimefurahi kukufahamu. Nimefurahi kufahamu mno pia. Pia mimi nimefurahi kufahamiana na wewe. Tukatembea na kurudi zetu kambini. Kuna baadhi ya watu wakaanza kunionea wivu, maana katika kikundi chetu yule ndo alikuwa ni mtoto mrembo tu. Tukaweka ndoo na kusubiri wenzetu waweze kufika. Dakika sio nyingi, Sali naye akatokea na ndoo zake. Yaani wewe mwanangu umenikimbia bwana. Nilikwambia unisubiri bwana ukaniacha. Ah, hapana Sali bwana, tatizo lilikuwa bize na wanawake kule. Kwa hiyo nikaona hapana, mimi wacha nitangulie. Oya, mbona mtoto ni mzuri, umemtolea wapi? Alafu watu tayari wameshaanza kumzungumzia mwanangu, vipi? Nikajifanya kama sielewi anachokizungumza Sali. Akaja na kuweza kuninongoneza, bwana chombo hicho. Kaka, huyo mtoto balaa, washikaji wote sasa hivi wanaanza kumzungumzia humo kambini. Jichunge usije ukaleta ugomvi hapa kambini, sawa? Usijali ndugu, huyo mtoto atakuwa shemeji yako, ngoja tu nianze mambo yangu. Poa. Sawa, watu wote tukarudi pale na kujumuika. Akaja yule kiongozi ambaye ametupa ile kazi. Vizuri sana, mnatakiwa muwe watiifu. Maji yekeni vizuri katika hizo ndoo zenu, na wasihi tu mufuate yale ambayo mtaambiwa na walimu wenu na kufuata masharti ya hapa. Hakuna kuweza kupinga, hakuna kufanya mapenzi. Mkigundulika mnafanya uchafu wowote humo kambini, cha moto mtakiona, mtakiona cha mtema kuni. Najua njaa zimewabana mno, hamjala tangu mlipofika hapa, na sijui huko mlikotoka ilikuwaje. Subirini saa 1:30 ili muweze kula, sawa? Lakini pia kuamka ni saa 10 alfajiri. Mnatakiwa kuweza kuamka na kuanza kutengeneza mazoezi ya pumzi. Lakini pia kwa sasa inabidi muelekee kule katika bweni lile pale. Kuna surprise yenu tumewaandalia. All the best. Yule jamaa akaondoka na kutuelekeza wapi pa kuelekea. Tukapewa ruhusa ya kuelekea mpaka kwenye ule ukumbi ambao tulielekezwa. Cha kushangaza kulikuwa na vijemba kama 20 hivi, na kila mmoja amesimama mbele yetu akiwa na kisturi, halafu ameshikilia viwembe. Sote tukafahamu ni mwendo wa vipara. Taratibu tukasogea na tukaanza kunyolewa vipara.
Mimi nikanyolewa kipara, lakini sikupendezesha taswira yangu ya kipara kwa sababu nilikuwa mbaya balaa. Tukaelekezwa sehemu ya choo. Baada ya kuweza kumaliza kunyolewa vipara, tukaambiwa tukakoge. Tukakoga, tukakabidhiwa pia mavazi ya kuweza kuvaa. Ilikuwa ni vipensi, yani kaptula pamoja na t-shirt za kijani. Tukavaa hizo. Muda ulisonga kidogo, tukaelekea katika ukumbi wa chakula na kila mmoja akapewa maandazi matatu pamoja na chai. Wengine wao wakachukua silesi 5 kwa sababu kila mmoja na kile ambacho anakipenda. Nao pia wakapewa na vikombe vya chai. Baada ya kumaliza kupewa dakika 30 za kupumzika, kisha kengele ya kulala ikapigwa. Sote tukaambiwa twende tukalale. Mimi sikuwa na hiana, nikajua tu fursa ukiipata jeshini itumie. Mimi nikaenda zangu kulala moja kwa moja. Sikuwa na muda wa kuweza kupiga story na yoyote. Usingizi ukanichukua, mara huo nikalala. Prrr, prrr, prrr. Ilikuwa ni sauti ya firimbi iliyokuwa inapigwa na mtu kuashiria kuwa ni wakati wa kuamka. Nikaangalia saa, ilikuwa ni saa 10:02 hivi alfajiri. Nikaanza kuinuka, nikavaa nguo zangu haraka haraka. Wakati tupo katika mazoezi, ndani ya dakika 3 nilikuwa nishatoka mpaka kwenye uwanja wa nje. Pembeni yangu alikuwa yupo rafiki yangu ambaye aitwa Esili. Tukaamriwa kuweza kupanga msitari. Tukapanga mistari mitatu na kuanza kukimbia kama ilivyo desturi. Tulifanya mazoezi mengi, mimi nilikuwa nafanya vizuri sana mpaka kufikia hatua nikapewa uongozi ndani ya siku ya kwanza tu. Tulifanyishwa mazoezi kila siku, kila wakati, mvua na jua. Baada ya wiki 3 tukapelekwa katika sehemu ya kulenga shabaha. Watu tulijipanga kwa ajili ya kuweza kulenga shabaha. Kwa mimi haikuwa ni ngumu kulenga kwa sababu ilikuwa ni mpenzi zaidi wa kuweza kucheza magame. Nikakabidhiwa AK47. Kwa upande wangu mimi nilipewa target 10 nikalenga 8, lakini kwa wenzangu ilikuwa ni ngumu. Wengine wakalenga 2, wengine 6, wengi wao waliishia katika 6. Lakini wengi walijitahidi kwa ajili ya kuweza kunifikia, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Siku zikakatika. Baada ya mwezi mmoja sasa tukapewa nafasi ya kuweza kupigia ndugu jamaa na marafiki. Tukapewa dakika 5 za maongezi, nami bila hiana nikazitumia kwa weledi. Nikapiga simu nyumbani. Hello, hello mama, salamu alaikum. Wa alaikum salam mwanangu. Mzima wewe jamani? Mi mzima mama, nashukuru Mungu. Sijui nyinyi huko. Huku pia sisi ni wazima afya. Mbona ulikuwa hupigii simu mwanangu? Hapana mama, tulikuwa hatujapewa nafasi ya kuweza kutumia simu. Ah, sawa. Vipi lakini? Dah, nashukuru mazoezi yanaendelea vizuri sana. Sawa mwanangu, jitahidi sana ili iweze kutukomboa. Haya ndio malengo yangu mama yangu, kuweza kuikomboa familia kwenye hali ambayo ipo na kuipeleka katika hali nzuri. Halafu mbona baba hapatikani? Baba yako ameenda machimboni mwanangu, huko Mererani. Hii ni wiki ya pili na simu yake ameweza kuuza huko kwa ajili ya kuweza kupata pesa ya kuweza kujikimu. Hivyo nawasiliana naye kupitia simu ya rafiki yake. Dah, Mungu amjalie baba yangu afanikishe huko inshallah. Amin. Hiyo ndio ilikuwa ni dua ya mama yangu. Na mimi sikuwa na hiana, nikazungumza naye kuhusiana na habari nyingine ambazo zinahusu familia, nikakata simu. Baada ya kukata simu nikatoka nje na kuketi sehemu katika mti hivi chini. Mara yule mrembo Leila akatokea. Hai Fahadi, niambie mtoto mzuri. Nani mtoto mzuri? Si wewe hapo? Nini kimekufurahisha bwana? Wewe ni mtoto mzuri. Nilianza kutia gia zangu ili tu bila kuchelewa, kwa sababu niliamini kuwa Waswahili wanasema nikisubiri embe iive wenzangu watachuma na kuila kwa chumvi. Ngoja ngoja huumiza tumbo. Yaani nimefurahi sana kukaa na wewe mwanamke mwenye kipara jamani. Hapana bwana, hichi sio kipara, huu ni urembo, alizungumza hivyo. Ngoja nikupe siri ya kambi. Kambi hii yote bwana, wewe ndo mtoto mzuri peke yake. Si umenifahamu eh? Na hiyo nimetokea kuelewa sana. Hivi bwana, natamani niwe naye karibu. Natamani tuweze kuwa wapenzi. Sawa. Sijui kama hiyo nafasi unaweza kunipatia. Hebu niambie kama patakuwa na uwezekano wa kuweza kunipatia hiyo nafasi, unipatie. Nilizungumza yale maneno huku nikishusha sauti yangu, nikiamini kuwa ile kauli ambayo tuliambiwa kuwa hamna mapenzi, hamna uchafu ikisikilikana, basi kuna watu wanaweza kutia chokochoko. Kwa hiyo nilizungumza kwa sauti ya chini kweli kweli. Bwana, haya nitafikiria. No bwana, mambo ya kufikiria yameshapitwa na wakati bwana. Tulia bwana, Mambo mazuri hayataki haraka Fahadi. Sawa, naamini kuwa nitakubaliwa ombi langu. Sawa mrembo. Usinichekeshe bana. Halafu nadhani unafahamu mapenzi hayahitajiki hapa Simbini, si ndio? Acha utoto Leila. Kwani wewe utatangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina yetu? Hapana, siwezi kutangaza. Sasa hayo maneno yanatokaje? Hayo ndo maneno bwana. Baada ya kila mtu kumaliza kuongea na simu, tukapewa muda wa kuweza kupumzika. Siku ile hakukuwa na mazoezi. Tulianza kupewa fursa ya kuweza kuzungumza. Stori zikaendelea, mimi na marafiki zangu tukapiga stori za hapa na pale. Siku kadhaa zikapita, nikiwa kama kiongozi wa makuruta wote wale. Nilikuwa kiongozi wa kweli, maana kila kitu ambacho nilikuwa naelekezwa nilikuwa mwepesi sana kuweza kufahamu. Nilikuwa naelewa zaidi katika boxing, combat, taekwondo na mengine mengine yote, ilikuwa ni hodari mno. Ilikuwa ni wepesi sana kuweza kuwashawishi wanajeshi kuweza kunipa uongozi. Lakini pia nilikuwa naweza kutengeneza mabomu kwa kuwa nilikuwa najichanganya na viongozi wa vitendo. Nashukuru Mungu, siku zilienda bila kuweza kufanya makosa aina yoyote ile. Siku moja tuliamshwa saa 7 usiku. Hatukujua ni kwa nini tuliamshwa muda huo, kwa sababu ilikuwa si kawaida. Lakini ikabidi tuweze kufuata sheria na oda. Tukatoka pale na kusogea uwanjani tukiwa na vibokta tu na huku tumevaa vesti. Akasogea mbele yetu mwalimu na kutuambia, samahanini mabibi na mabwana kwa kuwapotezea usingizi wenu. Najua tu muda huu mlitakikana mulale, lakini kwa kuwa mko chini yetu, chochote tunaweza tukafanya hapa. Kwa hiyo munahitajika kuchukua hivi vidonge ambavyo vitawafanya muwe wepesi na wachangamfu mno. Wakapita wanajeshi kwa ajili ya kuweza kutupa vidonge, kisha pia wakatupa maji ya kuweza kusukumizia hivyo vidonge. Muda si mrefu, kila mtu ambaye aliweza kutumia vile vidonge akajikuta amepitiwa na usingizi mzito, hafla wakalala wote. Na mimi pia ni miongoni mwa wale ambao hafla tukalala wote. Sauti za ndege porini ziliniamsha. Nikaamka kwa uchovu kweli kweli. Nikaangaza huku na kule, nikajikuta niko porini. Pembeni yangu nikakuta kuna kisu. Nilikuwa nipo na bokta tu na vesti, yani singlet, ambayo nilikuwa nayo kipindi kile ambacho tuliweza kuamshwa kwa pamoja. Nikaangalia saa yangu kama kawaida, ilikuwa ni saa 11 alfajiri hivi. Nikainuka, nikaokota kile kisu na kuanza kuangalia kila kona. Je, hakuna adui ambaye kuweza kunizuru? Huu utakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nahitajika kuweza kuushinda huu mtihani, nikajisemea mwenyewe. Nikaokota kile kisu na kuanza kutembea taratibu, huku nikiwa na tahadhari kubwa kweli kweli, yasije yakanikuta matatizo. Kwa mbali nikasikia mgurumo, lakini sikufahamu ilikuwa ni mgurumo wa kitu gani. Je, huyo ni mnyama gani? Itakuwa ni simba eh? Nilijisemea mimi mwenyewe huku nikiwa naoga, lakini ujasiri ukaanza kunijia. Nikasema kuwa hapa nikiogopa nitakufa, nisipokuwa makini naweza nikapotea wakati wowote. Nikaendelea kujibanza kwa tahadhari kubwa. Kwa mbele yangu nikahisi kama kuna mtu anakimbia na kuja ule upande ambao niko mimi nimesimama. Ikabidi tu nijibanze kwenye mti. Ni kweli zile mbio zilikuwa zinanifuata mimi kwa haraka haraka. Pale niliposimama nikategesha mguu wangu na yule jamaa akajikwaa kwa mguu wangu chini chali. Nikamrukia mpaka pale chini. Sikutaka kumpa nafasi ya kuweza kukurupuka. Nikamwekea kisu shingoni. Nilianza kukitoa taratibu baada ya kugundua alikuwa ni rafiki yangu Sali. Usiniue, tafadhali usiniue. Sali alikuwa analalamika hivyo akijua ni mtu mbaya tayari anahitaji kuweza kumuua. Nani akuue wewe fala? Hebu inuka hapo, nilimwambia. Aliposikia vile Sali sauti yangu, naye akapata ujasiri sasa na kuinuka. Fadi, hapa ni wapi? Akaniuliza. Hapa tuko porini rafiki yangu. Nahisi kama huo ni mtihani, tunahitajika tuweze kujilinda. Usijali, inuka bwana, tuondoke. Dah, basi hawa majamaa wana roho mbaya sana. Yaani wanataka kuweza kutuua hivi bwana. Huku si kuna hatari kweli kweli. Nikamwambia hamna shaka bwana, twenzetu. Leo ndio utaamini kuwa mwanajeshi mmoja sasa wana askari 100. Sawa, wewe jiamini tu, twenzetu. Sawa, hatukutaka kupoteza muda. Tukaanza kutembea huku tukiwa tunaongozana taratibu kwa umakini mkubwa katika ule msitu. Mbele yetu tukaanza kukuta maajabu mengi sana katika ule msitu, hatukuyatilia maanani, tukaendelea kusonga.
Kuna wenzetu tukakuta amening'inizwa katika nyavu, wamewekwa pembeni hivi. Kulikuwa na shimo kubwa sana ndani yake. Lakini pia kulikuwa kuna wenzetu anaomba msaada. Kwa mbele yangu nikasikia sauti kama ya mtu hivi anakuja. Nikamsukuma Sali pembeni. Nikatoa kisu kisha nikamwambia, kaa tayari, kuna jambo lolote linaweza kutokea sekunde chache. Kuangalia kwa makini alikuwa ni yule mtoto wa waziri Bisho, anakuja kwa upande wangu kwa ajili ya kuweza kuomba msaada. Anataka nikumbatie, nikamkwepa, akadondoka chini. Masaa machache nyuma nikaanza kugundua kuwa anafukuzwa na mnyama. Alikuwa ni mbwa mwitu. Mtoto wa waziri alikuwa anaogopa mno mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu alikuwa ni mkali sana. Ikabidi nimlie temingi yule mbwa mwitu. Nikampiga teke moja mithili ya ronkiki la Van Damme. Yule mbwa mwitu alipata mawenge na kukimbia mbali huko msituni. Vipi, mbona unaugumia maumivu? Nikamwambia yule kijana. Da, kapteni, yani bado kidogo tu niweze kutafunwa na yule mbwa mwitu. Amekung'ata sehemu? Hapana, baada ya wewe kuweza kunikwepa hapa nikaanguka vibaya. Hakuning'ata, hakunipata kabisa. Ah, pole sana bwana, utakuwa sawa. Ngoja nikunyooshe kidogo. Nikamnyoosha na kumweka sawa ule mkono wake. Akawa vizuri na tukaendelea kuweza kufanya harakati nyingine. Kilichobaki hapa ni kuweza kufanya mazoezi tu ili ukae sawa leo leo. Sawa captain, aliweza kuniambia yule mtoto Bisho, yani mtoto wa waziri. Oya Sali, fanya mpango wa kuweza kuwatoa hawa tuweze kuwasaidia na wengine waliokuwemo humu msituni ili tuweze kurudi bwana. Tafute njia ya kuweza kutoka hapa. Sawa, tukawasaidia wale, tukaangalia namna ya kuweza kutoka pale, lakini hatukuona kitu chochote. Nikaamua tu kupanda kwenye mti ambao ulikuwa jirani yangu, halafu ulikuwa ni mrefu kidogo. Nikafika juu, nikaangaza macho huku na kule, nikatazama kwa makini eneo. Kwa bahati nzuri nikaona dalili za moshi ukipanda juu. Nikajisemea eneo lile litakuwa kuna watu. Nikashuka kwa uangalifu mkubwa sana na makini na kuwatafuta wenzangu ambao tupo nao kwa wakati ule. Kulikuwa kuna nong'ono za maongezi, kila mtu alikuwa anasema lake pale maporini. Nikawaza cha kufanya, ila pembeni yangu kulikuwa na jiwe kubwa sana tu. Nikaenda pale kwenye lile jiwe, nikapanda na kuwaona wenzangu kwa chini wakiwa na maongezi yao. Nikakohoa kidogo ili kuweza kuweka sawa kiusikivu, lakini hawakujali. Nikapiga kelele za kutaka usikivu wao. Unahisi ni kipi ambacho kitaendelea katika sehemu ya tatu? Usikose kufuatilia Revenge sehemu ya tatu. Mwandishi wa simulizi hii ni Fahad Jinni. Msimuliaji ni mimi Saidi Ally. Unaweza kuipata na kuisikiliza kwa weledi simulizi hii na simulizi nyingine kwa YouTube, andika Sayari ya Simulizi. Usisahau kusubscribe huko katika sehemu hiyo, lakini usisahau kubonyeza kikengele ambacho unakiona pale. Like, lakini eka comment yako nasi tutaipitia. Hadi muda mwingine, alamsiki.